Na wananchi wengi waishio vijijini kushindwa kufika katika hospitali za wilaya kupima magonjwa sugu, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Newala mkoani Mtwara Dr. Yudas Ndungile pamoja na timu yake ya wataalamu wa afya wameanza zoezi la kuwafuata wananchi hao ili kuwapima na kuwaanzishia matibabu wale wanaogundulika kuwa na maradhi hayo.
Zoezi la kupima magonjwa sugu ya kisukari, mabusha, saratani ya kizazi, shinikizo la damu pamoja na magonjwa mengine kwa wakazi wa halmashauri ya wilaya Newala limeanza tarehe 9 Disemba, sikukuu ya uhuru wa Tanganyika, zoezi ambalo limepokelewa kwa furaha na wakazi wa kata ya Kitangari ambao wanashindwa kusafiri kuzifuata huduma hizo wilayani kutokana na umbali. Wakazi hao baada ya kupima wameishukuru timu ya madaktari kwa kusogeza huduma karibu.
Kwa kweli nilipofika hapa, hawa waganga mpaka dakika hii niliyoko hapa bado wanashughulika ipasavyo, na ninashukuru na serikali ninaishukuru kutuletea waganga kama hawa. Kwanza wametupunguzia adha ya kwenda mbali Lindi, kwenda Newala, kwenda sijui Ndanda au Brigita sijui wapi. Sasa hivi huduma zote tunafanyiwa hapa sisi leo.
Na katika hali ya kucheki mwili wangu, kwanza naumwa miguu, mikono, macho, yani macho hayawe na mwanga vizuri. Ila baada ya kuniangalia dawa wamenipa, halafu hapo hapo bado nangojea dawa ya mifupa hii miguu pamoja na mikono.
Mganga mkuu wa halmashauri hiyo Dr. Yudas Ndungile amesema kuwa kwa siku moja waliopima wakazi wa Kitangari wamebaini kuwa magonjwa sugu ya kisukari, mabusha na shinikizo la damu yanayosumbua wakazi hao na kwamba tatibiwa kupitia bima zao za afya ya mfuko wa jamii CHF.
Na hii tumeamua kuifanya hivi kwa sababu halmashauri ya wilaya ya Newala kwa sasa haina hospitali ya wilaya. Hivyo tumeona kwamba sisi kama wataalamu wa idara ya afya ni vyema tukaanzisha huduma zinazotembea za afya katika maeneo yetu ya halmashauri ya wilaya. Lakini lengo ni kuwasogezea huduma wananchi karibu, kuwapunguzia mzigo na gharama ya kutembea umbali mrefu, lakini pia kubaini matatizo yakiwa bado katika steji ya awali.
Kutoka wilayani Newala, Adam Malima, Channel 10.